I've never exposed her anyway. So
Phyllis Muthoni, mama wa mtoto wa miaka 4 anayeaminika kubakwa, akiwa mwenye machungu mengi kuhusiana na unyama aliotendewa mwanawe. Muthoni anasema aliyetenda unyama huo ni mtoto wa miaka 10.
Akaniambia, mtoto wako amekuwa akifungiwa kwa kitanda na anastafiwa vitu kwa mdomo vile wananifanyanga, na Moha anamfanyia tabia mbaya. Moha sasa ni mtoto tunasema wenye alikuwa ana victimize, anawafungia kwa kitanda huko.
Kulingana na Muthoni, mwanawe wa miaka 4 alionyesha dalili za kubakwa japo akapuuza.
Akaniambia, mama Kedista, you're not safe because hata wewe mtoto wako amekuwa akisodomizwa na nini na huu mtoto wa huku. So uzuri huu mtoto wa jirani wenye ako victimized ni mtu anajielewa 7 years. So nikamuuliza, mi nikashtuka because my daughter actually turned 4 last hiyo Saturday, hiyo 31st.
Ni kisa ambacho kimechangia mvutano baina ya wapangaji hawa na mmiliki wa nyumba ambaye sasa amewataka kuhama.
They try to, and basically they just frustrating us to leave, of which we're ready to leave, but you know something, I have to look for a house. Unaona, I have to look for a house in a conducive environment again, and then that's it. So right now we don't do hivyo, frustrations zinaendelea zinaendelea. So in fact we are living here hapa na uoga, hatujui what is likely to happen next.
Aidha, juhudi zetu za kumtafuta mmiliki wa nyumba hizo Jane Wairimu Njuguna zimekosa kuzaa matunda. Tayari familia hizi zimepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Marurui. Kinachosubiriwa kwao sasa ni uchunguzi wa polisi kukamilika na wana wao kutendewa haki. Ila kijana wa miaka 10 anayeaminika kutekeleza dhulma hizo dhidi ya watoto wenzake hajulikani aliko. Zainab Said, Runinga ya K24.